Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Kujenga ndoa na jamii imara. Kujenga ndoa na jamii imara. Katika somo hili nitalenga kila kundi. Maana sio kasema sasa anafundisha ndoa, mimi sio mwanandoa. Linakuhusu. Wakati nakuja na ndugu Kamendu, kuna mtu akasema sasa mimi mbona sio mwanandoa, kwa hiyo niseme na hainihusu. Akamwambia hata wewe inakuhusu. Na ni kweli kila mmoja inamhusu. Kwa hiyo nitazungumzia kuhusu vijana ambao bado hawajaingia kwenye ndoa. Wafanye nini? Wafanye matayarisho gani ili wakija kuingia kwenye ndoa wasiingie kwenye ndoa na makosa. Sasa hivi hapa napozungumza, hapa kuna watu ambao wako kwenye ndoa lakini wanajuta. Hawana furaha na ndoa zao. Wako wanaume ambao hawana amani na furaha kwa mke aliyemuoa. Wako wanawake ambao hawana furaha na amani kwa mume aliyeolewa naye. Kwa sababu moja tu, alifanya kosa moja wakati wa kuingia kwenye ndoa. Alimuingiza mtu ambaye sio sahihi. Unapokuwa na nyumba, alafu nyumbani kwako ukamuingiza jambazi. Jambazi akiingia nyumbani kwako ataleta uharibifu. Wako wanandoa ambao waliolewa na watu wasio sahihi, aidha kwa kutokujua au kwa matatizo yote, kajikuta kashaolewa. Nitazungumza hapo kwa vijana, na ukizingatia hii kijana utanikumbuka. Vijana wote ambao hawajaoa kuolewa, ukizingatia haya nitakayosema utanikumbuka, sio leo tu, maisha yote, maisha yako yote ya ndoa utakuwa unanikumbuka. Kuna siku mchungaji na mwalimu Mitimingi aliwahi nifundisha hii kanuni, nikaifanyia kazi, leo naona matunda yake. Lakini pia usipozingatia ukaipuuzia, pia utanikumbuka. Siku ikijibu. Siku ikijibu utasema I wish ile kanuni mchungaji na mwalimu Mitimingi aliifundisha ningeizingatia, leo nisingekuwa hapa. Kwa hiyo nitazungumza kuhusu vijana. Na sehemu ya pili nitazungumzia kuhusu virusi vinavyotafuna ndoa za watu leo. Virusi vilivyoingia ndani ya ndoa na vinashambulia wanandoa ambao nilikuwa nazungumza hapa, hawana amani, hawana furaha, hawaongei vizuri. Mimi nafanyaga ushauri kule kwa ofisini. Akaja mama mmoja kwenye ushauri akaniambia jinsi ambavyo mume wake amemjeruhi na jinsi ambavyo ampendi mume wake. Ameenda kwa hawa wahuni mtaani kule kijiweni, mateja wezi wezi hawa, amewalipa fedha, wanamfundisha kuwa jambazi. Anataka kuwa jambazi, ni mama lakini anataka kuwa jambazi. Sasa nataka niwe jambazi maarufu, nataka niwe jambazi mwenye uzoefu mkubwa, sio wa kubahatisha. Na hawa ni watu wameokoka, lakini na wokovu kaacha, akasema mimi nataka kuwa jambazi. Na akasema amewalipa hao, wanamfundisha miezi mitatu. Na anasema baada ya miezi mitatu ujambazi atakaoupata, elimu atakayopata ya ujambazi sio ya kwenda kubomoa nyumba za watu. Anasema huu ujambazi huu nikifaulu ninaenda kuutekeleza kwa mtu mmoja tu.
ambaye ni mme wangu. Kwa hiyo very serious, mama anajifunza ujambazi ili akaufanye ujambazi huu kwa mumewe. Nikamwambia utakufa kwa sababu ukifanya chochote hiyo serikali, mkono wa serikali ni mrefu, utakukamata. Akasema kabla serikali haijanikamata mimi nitakuwa nishakufa. Alisema sitaenda Keko, sitaenda Segerea, sitaingia gerezani, kwa sababu nikitekeleza hilo jukumu kabla polisi hawajanifikia mimi pia nitakuwa nimekufa. Unaona haya majeraha hayo? Wanandoa wamejeruhiwa. Kwa hiyo nitakuja kuzungumzia nini vinapelekea mpaka ndoa inaharibika, inafikia mpaka hapo. Lakini pia nitawazungumzia wanandoa ambao wako kwenye changamoto ambazo mpaka ndoa zimevunjika. Yaani sasa hivi anavyozungumza mume yuko kule, mke yuko kule. Na nitazungumza pia ya wanandoa juu ambao wanaona hawana changamoto, ndoa zao ziko vizuri, una amani, hamna migogoro. Kwa hiyo unaona haya matatizo ni yao, hayanihusu. Nitakufundisha. Sasa maandiko anasema ajidhaniaye ya kuwa amesimama aangalie, kwa sababu shetani, moja ya kitu ambacho shetani anakitafuta kwa udi na uvumba ni ndoa, ni kuporomosha ndoa. Juzi juzi kulikuwa na kongamano la waimbaji, wasanii wa Injili, waimbaji wa nyimbo za Injili, na nikawa nawafundisha. So nikawaambia moja ya kitu ambacho shetani anakitafuta sana katika maisha ya Mkristo, anaanzia kwenye ndoa. Kwa sababu vita ya kwanza shetani ilianzia kwenye ndoa, Adamu na Eva. Hizi vita zingine zote tunazokuja kuziona huko, hizo baadaye. Lakini vita ya kwanza kabisa ya shetani kupigana duniani, alipigana na ndoa. Na alijua nikishambulia hii ndoa huku kote huku nitaharibu, nitavuruga, mambo yote yataharibika. Na ndicho anachofanya sasa. Fuatilia waimbaji wengi wa Injili, miguu chali, wako chali. Ndoa za waimbaji wa Injili ziko chali. Wanandoa ambao ni wanamuziki, ni waimbaji, fuatilia ndoa zao. Tafuta waimbaji wote maarufu. Angalia ni asilimia ngapi ya waimbaji wakubwa unaowafahamu na kuwasikia ambao ndoa zao zimekaa straight, zinaenda straight forward. Very few. Chache sana. Wengi walishapigwa ngwala. Wanaimba Yesu anaweza, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, upokee uponyaji. Wao wenyewe hawajapokea huo uponyaji. Wanaimba njoo kwa Yesu, atakutendea mambo makuu katika maisha yao. Wao wenyewe makuu hawajayaona. Mmoja yuko kule, mwingine yuko kule. Kwa hiyo ajidhaniaye kuwa amesimama, aangalie asianguke. Nitazungumzia wale ambao wako kwenye ndoa vizuri, shetani anawatafuta. Amen. Kwa hiyo tunasema katika utangulizi, nasema wanandoa imara wanasababisha ndoa imara. Ndoa imara inaundwa na wanandoa imara. Wanandoa wakiwa imara ndio watatengeneza ndoa ambayo ni imara. Kwa bahati nzuri, bahati mbaya au nzuri, vyovyote vile, ndoa ndio taasisi ya kwanza duniani kuumbwa. Kabla ya taasisi nyingine yoyote ilianza ndoa. Kabla ya World Bank, kabla ya kampuni yoyote ilianza ndoa. Taasisi ya kwanza duniani kuumbwa ni taasisi ya ndoa. Lakini taasisi nyingi duniani zimefaulu. Ukienda taasisi ya fedha iko vizuri, yani iko kimahesabu, iko kimkakati, haina migogoro mingi, ina wafanyakazi wengi kila nchi na wanaendesha vizuri. Taasisi za kibiashara zinaenda vizuri na zina wafanyakazi wengi. Lakini taasisi ya ndoa ndio taasisi inayoongoza duniani kwa migogoro. Na cha kushangaza, hii taasisi yenyewe ina wafanyakazi wawili tu. Tofauti na World Bank ambayo ina maelfu ya wafanyakazi na bado migogoro ni michache.
Taasisi za kibiashara zina maelfu ya wafanyakazi na migogoro ni michache. Sasa mbona hii taasisi ya ndoa ina wafanyakazi wawili tu? Mkurugenzi mkuu na katibu mkuu basi. Lakini ndiyo inaongoza kwa migogoro, kwa matatizo, kwa maumivu ya moyo na kadhalika. Ndio maana nimesema wanandoa imara wanasababisha ndoa imara. Ndoa imara inasababisha familia imara. Wanandoa ambao wanapigana, wanandoa ambao wanavurugana, wanasababisha familia isiyo imara. Nitakuja kufundisha hapa. Watoto wako wanategemea sana maisha wanayoyaona wewe na mkeo, wewe na mumeo mkiyaishi. Hiyo ndiyo ndoa yao itakayokuja kuwa. Kwa hiyo ndoa imara inasababisha familia imara. Lakini pia familia imara inasababisha jamii imara. Kwenye familia hii ikiwa imara, na hii jirani naye imara, na jirani huyu naye imara, jamii nzima inakuwa na familia imara. Na jamii imara inasababisha taifa imara. Kwa hiyo mahakamani hamna kesi. Hela ambazo serikali ilikuwa izitumie kuendesha mahakama kesi za ndoa, itazitumia kugawa mikopo kwa wakulima Tunduma, badala ya kuendesha kesi. Manake familia ni imara, kesi zinatoka wapi? Familia ni imara, hakuna mambo ya kudaiana mali baada ya talaka. Mimi nadai nyumba tugawane, kila siku mahakamani. Familia ni imara, taifa linakuwa imara. Kwa hiyo yote hayo yanategemea juu ya ndoa imara. Ndoa ikiwa imara, kanisa pia linakuwa imara. Kanisa lolote lenye nguvu, lenye kufanya mambo makubwa na kwenda mbali, linategemea ndoa imara. Kanisa likiwa na ndoa za kuungaunga, ndoa za migogoro migogoro, basi kanisa hilo halitakuwa na maendeleo. Ndio maana tunahitaji wanandoa wao imara, ili hata kanisa la Mungu pia liwe imara. Amen. Wewe kwani utangulizi. Naanza na vijana. Vijana mpo? Vijana ambao hamjaoa na kuolewa mpo? Na naposema vijana sizungumzi na vijana, nazungumza na wote. Hata kama wewe ni baba, chukua hii kanuni. Kamfundishe kijana, kamfundishe nani, utamshauri mtu mwingine, itakusaidia. Useme mimi siandiki kwa sababu mimi sio kijana. Andika everything. Kanuni ya kwanza kwa vijana, vijana ambao hawajaoa na kuolewa, shika hizi kanuni. Ya kwanza, ukikaa vizuri kwenye ujana utakaa vizuri kwenye ndoa. Ukikaa vizuri kwenye ujana utakaa vizuri kwenye ndoa. Maisha mazuri ya ndoa yanategemea jinsi ulivyokaa vizuri kwenye ujana. Ukikaa vibaya kwenye ujana utakaa vibaya kwenye ndoa. Kwa hiyo inamaanisha vijana, usiuchezee ujana wako sasa hivi. Usichezee ujana wako kwa sababu kesho utakutana na real life, maisha halisi utatakiwa uyaishi. Na haya maisha halisi yatategemea aina ya maisha ulioishi wakati wa ujana wako, uwekezaji ulioufanya wakati wa ujana wako, kama ambavyo Biblia inasema utavuna ulichopanda. Kwa hiyo unapanda nini kwenye ujana? Vijana wengi wa sasa hivi wamejichanganya kwenye mahusiano. Vijana wengi wana wapenzi, ingawa anakuja kanisani, lakini kule pembeni kwa siri anaibia anaye mpenzi wake. Wako wadada siku za leo wanafanya uasherati kwa siri na wanapata na ujauzito. Anaenda kwa siri, anatoa, anasema mchungaji hajajua, mzee wa kanisa hajajua.
Mama mwenyekiti wa WWK hajajua, mwenyekiti wa CMF hajajua, mwenyekiti wa CS hajajua, hakuna aliyejua. Hii ni siri. Tumeficha mimi na mchumba wangu. Nimetoa mimba. Alafu kwa sababu ni mchezo, umezoea, ni roho, unaendelea tena, inaingia nyingine, unatoa. Yuko binti mmoja alikuwa anafanya hivyo. Ameokoka, yuko kanisani, lakini anachepuka huko pembeni, pata mimba akatoa. Kwa siri, hamna mtu alijua. Pata tena mimba nyingine akatoa, hamna mtu alijua. Baadaye akaja akaolewa. Alivyoolewa, yuko kanisani, imba kwaya vizuri, anatumika vizuri na mme wake vizuri, lakini hashiki mimba, hapati ujauzito. Tumepiga maombi pale, piga maombi, piga maombi, piga maombi, mimba haishiki. Pepo linalozuia mimba, toka kwa jina la Yesu, achia, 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 achia. Hamna. Miaka inazidi kwenda, mimba haziingii. Siku moja daktari mmoja akasema, ngoja mimi nimfanyie uchunguzi wa kina. Akamfanyia uchunguzi wa kina, akasema wewe, akamwambia wewe binti, huwezi kupata mimba kwa sababu unaonekana katika usichana wako ulitoa sana mimba. Kwa hiyo umeharibu mfumo wa uzazi. Viungo vyako haviwezi kushika mimba tena. Wewe utabakia tu kuwa mwanamke, lakini kitu kinaitwa mtoto utapata. Alafu sasa kijana naye alikuwa amejitunza. Alikuwa anasubiria siku atakayeoa apate mke ambaye atasema sasa atanizalia watoto wa kiume na wa kike, na ni kijana anampenda Mungu. Kila siku ibadani, mchungaji, naomba niombee, niombee mchungaji. Nakuja na mke wangu, tuombee bwana, mke wangu ashike mimba, apate mimba. Ndugu za kijana wakaanza kuja juu, wanataka mtoto. Miaka mitatu imepita, binti hajapata mtoto. Bwana wewe vipi? Na ndugu wa kijana hawajaokoka. Wanamwambia kama vipi bwana, achana na huyo, tutafutie kitu kingine. Hapa sisi tunataka mjukuu. Sasa binti alipoona ndoa yake inaanza kwenda hatarini, siku moja akaja akamwambia mume wake, mume wangu, na surprise. Surprise! Ametenda maajabu nami siwezi nini? Nimepima, nimeambiwa nina ujauzito. Mwanaume akashangilia, akainua simu akampigia mamake, akapigia dada zake, akamwambia sasa mlikuwa mnamkejeli mke wangu, mwisho amebeba kitu changu. Ametoka hospitali leo na daktari amesema ana ujauzito. Sijui miezi miwili tayari, sijui miezi mitatu tayari mimba iko ndani. Kumbe hamna kitu. Hamna kitu, ni mimba hewa. Anajaribu kuzuga kuilinda ndoa, ndoa isiondoke. Sasa ukisema una mimba, si tunatarajia tuone mabadiliko. Manake mimba haikai kichwani kwamba iko ndani ya kichwa. Ukiwa na mimba itaonekana tu. Mwezi kapita, sasa binti akaona watu watauliza miezi mitano sasa. Lazima tuone tofauti. Kwa hiyo binti akitoka anaanza kuwekaweka mavitambaa mavitambaa, makolokolo kuzidisha tumbo. Ili mawifi waone, wakwe waone kwamba tumbo. Akawa anavaa yale mavitambaa. Akirudi nyumbani anayatoa. Akitoka anayavaa. Anajificha ficha. Sasa siku moja akiwa mjini akapiga simu haraka, akachukua marafiki zake, ameorganize hiyo mpango mzima. Ita marafiki zake, jamani jamani njoo, mume wangu, mume wangu njoo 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 haraka. Nini? Nimetoka nimeanguka sijui wapi, nimekimbizwa hospitali huko, wameenda wamenisafisha, mimba imetoka. Hayo yote unayafanya ya nini? Kwa sababu ulikaa vibaya kwenye ujana. Ndio maana kanuni inasema ukikaa vizuri kwenye ujana utakaa vizuri kwenye ndoa.
Ukikaa vibaya kwenye ujana utasababisha kuishi vibaya kwenye ndoa yako. Uwe ni kijana wa kiume, uwe ni kijana wa kike.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.